Yale yalifanywa kama ni mwana, kama ni kijana anaoa awache watoto tatu, nne, tano, mkwasi wana wa, lakini wale wazee taniko lagara hawezi kushabuka. Unanipata? Alafu nilikuwa nikiwaeleza siku moja hapa kwamba hii get together mzedu sikukuu edeke ikizolwa tarehe 15, 15, 16 ama 17, na itakuja kuisha tarehe 5 ama 7.
Januari.
Sasa unanielewa? Na hivyo mimi unasikia mimi nafundisha kwa uchungu, na hivyo unaposikia watu wanapiga ngoma namna hiyo, unajua gari imeletwa disco kutoka Mombasa. Ai?
Sasa jivinjari.
Eh? Disco imekuja
Maskini.
kutoka Mombasa na wewe alipoa putu.
Mombasa. Wallahi.
Niko na swali.
Eh?
Niko na swali.
Uliza.
Sasa kwa upande wangu, upande wa Baba Kilia, cousins zake walikuwa wakutani Disemba. Ni cousins peke yake. Wazazi hawatakuwa wala mtu yoyote mkubwa. Lakini watapika, watakunywa, wakukunywa pombe, wakukunywa soda ziko. Sasa walikuwa wakutani Disemba, wakaahirisha mpaka mwezi wa 8. Sasa kwa upande huo utani
Hizo madhabahu wanarudisha zile madhabahu, sasa zinafanywa renew. Kuna mtu anawindwa hapo.
Shindwe.
Eh? Kuna mtu anafanya nini?
Anawindwa.
Anawindwa hapo.
Kwa sababu walivyojua niko pale, wengine walisema mimi nitakataa, na kweli nilikuwa nikatae.
Eh?
Sasa si ndio wameahirisha mpaka huo mwezi wa 8, mimi si nitakuwa nimetoka.
Sasa ndo mimi nakueleza hawa watu usipowajua mambo yao.
Na hiyo miaka yote walikuwa wanakutana.
Eh?
Swali na mimi nauliza, hiyo miaka yote yeye mwenyewe ajiulize, walikuwa wanakutana, mbona alivyoenda pale ndio wanataka kukutana?
Ile kitu nataka nimueleze muelewe, hawa watu wameshajua ile nyota walichukua
Eh, haiko.
yai ndiye. Sasa niko babia bonya mpango mche mjiso nyamara masunya ribunjo msimubuye madoedoe.
Hii.
Nini? Bwana asifiwe sana. Wanizigana. Mimi nataka niwaeleze vitu muelewe. Mama Kazeka nachekaga tu pole pole. Wale ni watu walio na hatari. Anasoma mpaka ukiwa na mimba anakusoma kwamba kwa beva mwana waka na mwana waka wachagulia mchili. Yeye anajua kabisa kusoma. Na wanaanza kupambana na wewe na mimba ikiwa ndani ya tumbo. Nejuva la uba manya putu. Uwo pona mabono kisha lobolo ni bazungu. Kwenye kazi. Sasa.
Unajua Apostle venye.